Nataka niongee kuhusu kumtumikia Mungu kwa viwango.
I want to talk about serving God in standards.
Yes. Nataka niongee kifupi kuhusu kumtumikia Mungu, lakini sio hilo, kwa viwango.
I want to talk about serving God, not just serving God, but with standards.
Hallelujah.
Amen.
Kumtumikia Mungu sio jambo rahisi.
Serving God is not something that's easy.
Kumtumikia Mungu sio jambo rahisi.
Serving God is not an easy thing to do.
Ni kazi ngumu.
It's hard.
Lina makwazo.
You can be offended.
Lina vitu vingi sana hapo ambavyo kama hukujitoa kumtumikia Mungu huwezi.
There are many obstacles, and if you do, you cannot, that will make you not be able to serve God.
Na ndio sababu moja generation hii tulionayo wanamtumikia Mungu lakini sio kwa viwango. Kwa sababu gani? Sio kazi rahisi.
That's why this generation, people are serving God, but they're not serving Him at the standard that's required, because it's not easy.
Ni kazi ambayo unahitaji kujikana.
It's something that you need to sacrifice yourself.
Ni kazi ambayo lawama ni nyingi kuliko kusema asante.
It says something that there are many blames, but very few thank yous.
Ni kazi ambayo ina mateso mengi.
And it's something that has many tribulations.
Hallelujah.
Amen.
Na Yesu alilisema hili, aliwaambia wanafunzi wake
And Jesus told his disciples that I am going to the Father to prepare a place for you.
kwamba mimi ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, lakini ninawaombea ninyi, kitabu cha Yohana 17.
This is the book of John 17.
Ninawaombea ninyi mnaobaki hapa ulimwenguni, ulimwengu utawachukia, mtaingia kwenye dhiki, mtakataliwa.
That I'm praying for you, those who are left here, that the world will hate you, that you go get into tribulation, people will reject you.
Kwa hiyo swala la kumtumikia Mungu
So serving God,
sio swala la mchezo.
So serving God is not something that comes easily.
Na shida tunayopata kubwa
And the biggest problem that we get
ni kumtumikia Mungu kwa viwango, standard.
is to serve God with standards.
Na nikakufunza katika zile laana tatu ambazo hazibadiliki. Moja ni kumtumikia Mungu kwa ulegevu.
And I told you about the three curses, and one of them is serving God when in weakness.
Alaaniwe mtu anayemtumikia Mungu kwa ulegevu.
So curse the person who's serving God in weakness.
Sasa ninaanza.
So I'm starting.
Kumtumikia Mungu
Serving God
ni kitu cha wewe na Mungu peke yako.
it's between you and God alone.
Ukijaribu kuweka ujumla,
When you start putting other people in it,
hauwezi.
You won't be able to do it.
Ni kitu cha wewe mwenyewe. Yaani kumtumikia Mungu ni hivi. Kwanza, huwezi kumtumikia Mungu vizuri kama hujaokoka.
First, you cannot serve God truly if you're not saved.
Ukishaokoka,
Once you're saved, when you come to Jesus,
ukija kwa Yesu, unafanyika mtumishi aliyekamilika.
you become a servant who's made whole.
Unaokoka, unabatizwa, unajazwa kwa Roho, unaingia kwenye ufalme wa Mungu kama mtumishi.
First, you're saved, you are baptized, and you are filled with the Spirit. Then you enter the kingdom of God as a servant.
Ukimtumikia Mungu hujaokoka,
If you serve God and you're not saved, you won't be able to do it.
hutaweza. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kwenda kukaa ndani ya mtu ambaye hajaokoka.
Because the Spirit of God will not be able to dwell in somebody who's not saved.
Kwa hiyo unapofanyika kuwa mtumishi wa Mungu,
When you are made a servant of God,
ni kitu cha wewe mwenyewe na Mungu.
it's an individual thing between you and God.
Ukijaribu kuweka jumla,
When you try and put like a whole group, you will not be able to do it.
hutaweza. Ni kitu cha personal.
This is a personal thing.
Na ile kitu cha wewe mwenyewe na Mungu ndio kinakupatia ile nguvu ya kufanya wewe ujicommit.
The decision that you know is between you and God, that's what makes you be committed to that thing.
Unajicommit.
You are committing yourself to doing that thing.
Unajua maana kujicommit, yani unajitoa kwenye hiyo kazi.
That means you are sacrificing to do that work.
Lakini shida inakuja ni kwamba kwa sababu watu wameweka kazi ya Mungu ni ya ujumla,
But the problem comes because people have put the work of God as a group.
Ndio maana watu wanapwaya,
That's why some people were weak.
kwa sababu mwingine anategemea mwingine atafanya,
Because somebody else is expecting somebody else to do that.
bila kujua kwamba yeye kama hakufanya,
Because not knowing if they are not doing it,
kanisa la Mungu litakuwa limeharibikiwa.
the church of God will be messed up.
Kwa hiyo ni kitu cha wewe mwenyewe na Mungu.
So it's a personal decision between you and God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ile wewe kujitoa mwenyewe wewe na Mungu ndio kitaongeza ile level ya wewe kumpenda Mungu.
For you to sacrifice yourself and knowing that's between you and God, that's what will make you love God.
Kwa hiyo tunapoendelea kumtumikia Mungu,
So as we continue to serve God, It's not something that's easy.
sio kazi rahisi. Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulitekwa na wenye nguvu.
So the Bible says in the book of John, since the day of John the Baptist, the kingdom of God is taken by those who have strength,
na kinyonge
and the weak Will not enter.
hakiwezi kuingia. Na njia moja kubwa inayotufanya sisi kuwa connected na Mungu ni kumtumikia.
And one of the way that makes us get closer to God is through serving Him.
Unapomtumikia Mungu
When you're serving Him,
inakufanya kuwa karibu na Mungu.
It makes you closer to Him.
Kwa nini tunamtumikia Mungu?
Why do we serve God?
Kwa nini tumtumikie?
Why should we serve Him?
Sababu ya kwanza, kwa sababu Mungu ni mwema.
One of the reasons, Because God is good.
Hata pale tunapokuwa na madhaifu, bado yeye ni mwema.
Even when we are weak, He's still good.
Yeye ni mwema
He is good.
na neema yake inatutosha kila mahali.
And His grace, He's sufficient everywhere.
Tunapoendesha magari bado ni neema yake inatulinda.
When we are driving cars, it's grace that's protecting us.
Kwa hiyo sababu moja kubwa ndani ya nyingi ya sisi kumtumikia Mungu ni kwa sababu yeye ni mwema.
One of the many reasons that why we are serving God is because He is good.
Tunaponenewa mabaya na maadui, yeye ni mwema.
When people are speaking evil against us, He is good.
Tunapopitia magumu, yeye ni mwema.
When we go through trials, He is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapopitia mateso,
When we go through hard times,
bado yeye ni mwema.
He is still good.
Unajua maana neno mwema?
You know what the meaning of good?
Neema yake inatufunika,
That His grace is covering us.
Na kwa sababu hiyo hatuna kingine cha kumpa ni kumtumikia.
And because of that, and we have nothing else to give Him But to serve Him.
Unajua mimi huwa nashangaa
I'm amazed
mtu anafanya wiki 4 haje kanisani na yuko mtu yuko comfortable. Unajua mimi nashtuka.
That people can go 4 weeks without attending church. I'm usually very surprised.
Ukiona mtu anafanya wiki 4 haje kanisani, kwisha man is dead.
When you see somebody passes 4 weeks without attending service, you know they're spiritually dead.
Kwa sababu moja ya nguzo ya mtumishi ni ibada.
Because you know one of the pillars of a servant is church, is service.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lilipoanza kule Yerusalemu,
When the church started in Jerusalem,
walianza ibada kwa pamoja.
They started service together.
Hatari sana. Kwa hiyo sisi tunamtumikia Mungu kwa sababu yeye ni mwema. He's so good.
We are serving God because He is a good God.
Wakati mwingine hatusomi neno vile anavyopenda,
Sometimes we don't even read the Bible the way we are supposed to, But He is still good.
bado ni mwema. Wakati mwingine hatuombi vile anavyotaka. Unaamshwa kabisa saa 6 usiku, amka uombe, unaignore, lakini asubuhi unaamka ukiwa mzima, bado ni mwema.
Sometimes we don't even pray the way we are supposed to. We are woken up at midnight and you go back to sleep, But he still remains good.
Tulishasikia siku moja msukumo, amka uombe, amka uombe, amka uombe.
I believe you felt that one day you're sleeping and you felt, wake up and pray.
Hata sisi wachungaji, hata sisi wachungaji kuna wakati tuna ignore, amka uombe uombe, lakini unaamka asubuhi bado Mungu amekulinda, kazi bado ipo, bado ni mwema.
Even as pastors, sometimes God wakes you up to pray and you ignore it and you still wake up and you have your job and God is still good.
Wakati mwingine hatumpi Mungu nafasi ya kwanza hata kwenye familia zetu, mali nini, muda ni kuamka tu shughuli, haukumbuki Mungu, lakini kule unakokwenda bado unahitaji huyo huyo Mungu ambaye huku ulikotoka umemsahau, lakini kule yeye anabaki kuwa mwema kwako.
Sometimes as families, we forget to put him first.
Hallelujah.
Even where we are going there, we still need God.
Ndio maana yeye ni mwema.
That's why he is good.
Neema yake inatufunika hata pale ambapo sisi hatustahili.
His grace covers us even when we are not supposed to be covered.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo
Because of that, we're supposed to serve him.
tunapaswa kumtumikia Mungu. Sababu ya pili ya sisi kumtumikia Mungu
The second reason why we should serve God,
ni kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake.
we are the result of his works.
Sisi
Us,
ni matokeo ya kazi ya msalaba.
we are a result of the works of the cross.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisi ni matokeo
We are a result
ya kazi ya msalaba.
of the works of the cross.
Tumezaliwa kwa nguvu ya msalaba.
We are birthed through the power of the cross.
Kwa hiyo sisi ni watumishi wa Mungu kwa sababu ni kazi ama ni matokeo ya kazi ya msalaba Golgotha.
So us, we are servants of God because of what happened at the cross.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine,
So in other words,
Yesu alipokufa alitununua sisi
when Jesus died, he bought us
kutoka kwa shetani
from the kingdom of darkness and brought us to God through his precious blood.
akatuleta kwa Mungu kupitia damu yake ya thamani. Sasa baada ya kutununua, tunachoweza kufanya ni kumtumikia.
After he purchased us, what we can do is to serve him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumtumikia kwa viwango, nitakuja huko.
To serving him in standards.
Mwanadamu alipofanya dhambi,
When man sinned,
standard ya kumtumikia Mungu ilishuka.
the standards of serving God went down.
Dhambi ikaingiza udhaifu ndani ya mwanadamu.
Sin brought weakness in a man.
Udhaifu ulipoingia,
When the weakness came in, the standards
ile standard ya mwanadamu kumtumikia Mungu ikashuka kidogo.
of man serving God dropped down a little bit.
Na ndio maana unapomtumikia Mungu,
That's why when you are serving God,
ukianza kuangalia madhaifu ulionayo,
when you start looking at your own weaknesses, you won't be able to do it.
hutaweza. Mungu anapokuita kwenye kazi yake, anakujua vile ulivyo.
When God calls you to do his work, he knows how you are.
Yeye huwa habahatishi.
He does not
Kubahatisha sasa Kiingereza sasa.
gamble. He does not gamble.
Haleluya. Na Biblia inasema kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
The Bible says we've all fallen short of the glory of God.
Paulo anasema kwamba natamani sana kuja lakini dhambi imenielemea, mwiba, udhaifu.
Paul says, I desire to come, but there is a thorn in my flesh.
Na watu wengi sana wanakosa kumtumikia Mungu, wanajiona wao ni duni, yani wana madhaifu.
Some people fail to serve God because they are looking at their own weaknesses.
Lakini bila kujua kwamba kitu ambacho umebeba ni kikubwa kuliko madhaifu yako.
Because not knowing what you're carrying is greater than your weakness.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila wakati maono yanapokuja ndani ya mtu, maono ni makubwa kuliko madhaifu yako.
Usually when you get a vision of something, it's greater than your weakness.
Alafu nashangaa ghafla maono yanaanza kukua. Maono yanaanza kukua, unaanza kujiangalia ni mimi. Ni kwa sababu gani? Maono ni makubwa kuliko madhaifu ulio nayo.
Finally, you start the vision is coming to pass because the vision is greater than your weakness.
Naongelea kuhusu utumishi.
I'm talking about servant.
Hakuna mtumishi kwenye Biblia aliitwa bila kusema Mungu siwezi kwa sababu ya madhaifu nilionayo.
There's no servant in the Bible who was called without saying that I cannot do it.
Musa alimwambia Mungu, mimi sijui kuongea.
Moses told God, "I cannot speak."
Haleluya.
Amen.
Gideon alimwambia Mungu, najua wewe ni Mungu, umefanya miujiza, lakini mimi nimetoka kwenye familia maskini, kwa hiyo na disqualify kukutumikia.
So Gideon told God, "I know you're God, but I cannot serve you because I came from a family that is weak. So I cannot serve you."
Nabii nani Isaya yule anasema kwamba mimi ni mtoto, kwa hiyo si umri nilionao na kwenye unanipeleka kule kuna watu wakubwa, siwezi kwenda. Hosea, mimi ni mdogo. Mungu akamwambia, tangu tumboni mwa mama yako mimi nilikujua. Na Biblia inasema nini? Mungu akaweka maneno yake ndani ya nabii Hosea na akafanyika kuwa mmoja wa watumishi wakubwa. Alimwonyesha Mungu madhaifu.
Hosea said, "God, I'm a young man. I cannot serve you." God says, "Don't worry. I'll put my words in your mouth.
Nilikujua.
I knew you."
Kwa hiyo unapomtumikia Mungu hukuitwa kwa kubahatisha. Mungu alijua utaokoka na utafanyika kuwa mmoja wa watumishi ndani ya wokovu.
So when God called you, God knew exactly who you are, and He was not just gambling that, okay, you fail or not, because He knew what's in you.
Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipoitwa na Mungu, mfalme wa kwanza wa Israeli,
The first king of Israel, Saul,
akamwambia Bwana, mimi nimetoka kwenye kabila la Benjamin, kabila duni sana, siwezi. Mungu akamwambia, ni mimi nimesema utanitumikia.
He told God, "I cannot serve you because I come from the smallest tribe of the Benjamin. I cannot serve you."
Paulo
And Paul,
Mungu alipomchukua kuwa chombo chake,
when God called him to be his vessel,
watu wote walimkataa,
everybody rejected him.
wakasema huyu mtu haqualify,
He said, "This man is disqualified"
kwa sababu alikuwa anaharibu kazi ya Bwana.
because he used to destroy the work of God.
Lakini Mungu, ana, Mungu anasema nilikuchagua wewe Paulo kuwa mtumishi kwa mataifa, na ndiye alipeleka injili kwa mataifa Paulo.
God said, "I've chosen you, Paul, to spread the gospel to the nations, and I knew you."
Sasa madhaifu sio dhambi, usichanganye, lakini unaweza kuwa mlango wa kutenda dhambi, na ndani ya madhaifu ndipo Mungu anajitukuza.
So weaknesses are not a sin, but can be a door that a sin can come in. But through that, God is glorified.
Kwa hiyo swala la kumtumikia Mungu,
So the issue of serving God,
shida tunayopata sasa hivi ni watumishi wanaomtumikia Mungu kwa viwango.
the biggest problem that you're getting now is to those servants who serving God with standards.
Haleluya!
Amen.
Elisha na Eliya walipokuwa wanafanya kazi pamoja,
Elijah and Elisha, when they were serving God,
na Eliya ndiye alikuwa baba wa kiroho wa Elisha,
and Elijah was the father to Elisha, and he told him, "You cannot leave me.
anamwambia mzee, huwezi kuniacha, niachie hata koti yako, nataka nipe roho yako double, nataka nipe roho yako niwe nayo double.
Just leave me with your coat. I want you to give me your spirit when you leave."
Eliya anamwambia Elisha, umeomba kitu kigumu.
Elijah was telling Elisha that you've asked something that's very hard.
Unajua kwa nini aliomba roho? Quality. Ubora wa kazi ya Eliya baba yake kiroho ilikuwa tough.
He asked for the spirit of Elijah because of the works that Elijah was doing.
Bwana asifiwe. Sasa sisi siku hizi huduma tulizo nazo ni huduma za kuangalia madhaifu ya watu, yule aombagi sana. Sasa ukijaribu kuweka madhaifu kwenye kazi ya Mungu na usikilize watu, you will die. Ndio maana nimekuambia utumishi wa sasa hivi ni ngumu kuambiwa unafanya kazi ya Mungu vizuri. Ni huduma za kulaumu tu, lawama, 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 lawama. Sasa usipokuwa strong unakufa.
So these days, people just love to look at the weaknesses and start blaming you. But if you are not strong, you will die.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sasa tunaposema kumtumikia Mungu,
When we are talking about serving God,
tunaongelea kumtumikia Mungu kwa viwango, wewe kama wewe.
we're talking about serving God with standards, just you and God.
Mbinguni sisi tutaingia kwa sharti moja tu, kuwa watakatifu.
In heaven, In heaven we'll enter with just one Lord, to be holy.
Lakini taji,
But the crown,
crown, itategemea kazi uliyofanya.
it will depend on the works that you've done.
Hivi ni vitu watu hawajui.
This is something that people are not aware of.
Kila mtu atapewa taji sawasawa na nini? Na kazi. Ndio matendo
Everyone will receive a crown according to the works that they did.
Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu unalala Sunday tatu uje kanisani, una disqualify kabisa
You cannot be a servant of God who sleeps and for no reason you do not attend service.
bila sababu. Yaani una disqualify hata kuwa kiongozi.
You disqualify even to be a leader.
Kimoja kinachofanya mtu awe mtumishi ni ibada, ibada.
One of the things that makes you a servant is worship.
Unless kama kuna sababu zinazofanya usije kwenye ibada, tunaelewa hii nchi wengine ni kazi, we understand. Lakini tu umelala hivyo unaamka, ukiona tu kiu ya kuja kwenye ibada imetoka, ujue umededi.
It's okay if you are going to work, but just waking up and not coming to church for no reason, just know that you're spiritually dead.
Nataka nimalizie na hili.
I want to end with this.
Kila mtu hapa ndani kuna kitu Mungu amempa.
Everyone in here, there's something that God has given them.
Deruka kuna kitu Mungu amempa.
Deruka has something that God has given her.
Mama mchungaji kuna kitu Mungu amempa.
Mama Mchungaji has something that God has given her.
Na mnaona matokeo ya Integrate Women inavyofanya kazi.
And you can see the results of Integrate Women.
Sasa tunasoma kitabu hichi, tunamalizia pale. Naongelea kuhusu kumtumikia Mungu kwa standard.
I'm talking about serving God with standards.
Hallelujah. Watu lazy kwenye kazi ya Mungu.
You cannot be lazy doing the works of God.
Biblia inasema Yesu akasema kazi ni kubwa, lakini watenda kazi hakuna.
The Bible
Yesu mwenyewe.
Jesus said that the harvest is large, but the
Watenda kazi, workers.
workers are few. Thank you, Pastor.
Ndio maana unaona makanisa ya kizungu
That's why you see white churches.
tuko live. Wacha niseme mic. Kuna standard ya kazi ya Mungu huwa ni utumishi kwanza ndani ya mtu, kuwa connected na Mungu. Tukikwambia kwamba Hamisi Jumapili nakupa $1,000, ninakupa tu kama rafiki yangu kutia moyo kwa sababu ni mwanadamu, lakini kwanza Hamisi anakuwa connected mwenyewe na Mungu hii madhabahu. Ndio maana leo hivi Hamisi halipwi, lakini yuko hapa miaka. Pigie Bwana makofi.
Amen.
Sasa sijui utasemaje hiyo.
So first, to serve God, you have to be close to Him. You have to have the Spirit of God in you. That's why I miss you. Even we can pay him $1,000 to play, just to encourage him. But he's here today because of the Spirit of God that's in him. Amen.
Wana kanisa makubwa mazuri,
They have big churches,
lakini dead, rohoni amededi.
but they're spiritually dead.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa tunaposema kumtumikia Mungu kwa viwango,
If we are talking about serving God with standards, it's you personally
ni wewe mwenyewe kujitathmini kwamba nisipokwenda kwenye mazoezi kuna kitu kinapwaya.
to evaluate yourself. If I do not go for practice, something will be missing.
Nisiposhughulikia envelope Sunday na mimi ndo nimewekwa pale, kuna kitu kinapwaya kwenye ufalme wa Mungu.
That if I do not make sure the envelopes, then something will miss in the kingdom of God.
Wewe unajiambia mwenyewe kwamba nisipokwenda kanisani kufagia na nimewekwa mimi, asubuhi tukija kutakuja wageni, itakuwa ni aibu. Wewe mwenyewe unajihukumu. Hiyo ndo standard ya kazi ya Mungu. Alafu ile kujiambia hivyo inakufanya uwe ujikomiti kwenye hicho kitu Mungu amekupa.
That's why first you have to tell yourself, if you do not do the work that you're supposed to do, then the kingdom of God is not, it will suffer. That's why it's your personal relationship with God first.
Can you put the book and then tumalizie hapo. Kitabu cha Wakorinto 12:12. 12 mstari wa 12 31. Sikilize andiko dada, ni hilo moja. Soma kuanzia sura 12 mpaka 31 ya mwisho.
We are going to read the book of 1 Corinthians from chapter 12 to the end.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vinadhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu alimuungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengi katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Pigia jina la Adonai makofi. Ishia hapo.
Let's clap for the word of God.
Paulo anazungumzia swala la kanisa la Mungu kwa watu kujidharau.
Paul is talking about the church of people feeling like they can't do it.
Anatoa mfano wa mwili.
He's given an example of a body.
Kila kiungo katika mwili kina thamani.
Every part of the body is valuable.
Ndio maana hata kama kidole cha mwisho kakiumia, mwili mzima unaumia.
Even if your last finger is hurt, your whole body will feel it.
Kwa hiyo Paulo anatoa huo mfano kuliambia kanisa kwamba kila mmoja kanisani ana umuhimu wake katika sehemu yake ya kutumika.
So Paul is using this example of the body to the church that everybody is important.
Hata kile kiungo ambacho kinadharaulika,
Even the one that we don't think is important.
Paulo anasema katika utumishi
Paul is saying in serving
kiungo hicho kina thamani.
that that part is important.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto
So Paul was telling the Corinthians,
kulingana na tatizo la kanisa la Korinto.
according to the problems they were having at the church,
Na kitabu cha Korinto kimeandikwa ili kutatua matatizo ya kanisa.
and the book of Corinthians was written to solve the problems of the church.
Alikuwa anajaribu kuliambia kanisa la Korinto kwamba kila mtu aliyewekwa mahali, ama ninyi kama Wakristo, ninyi wote ni mwili mmoja na mnategemeana.
So what Paul was telling the church, that everybody is important and you're all a part of the body and you all need each other.
Swala la utumishi
So the question about serving
limeleta shida kubwa sana kwenye kanisa la Bwana.
has brought a lot of problems in the church of God.
Ndio maana wengine wanakwenda upande wa pili kutafuta power,
That's why some people, that's why they are going to the other side to seek for powers.
kucontrol watu.
So in order for them to control people.
Mtu anakwenda kutafuta power kwamba nikiongea kila mtu aseme yes.
So people are seeking power that when I speak, everyone should listen and say yes.
Kwa hiyo tunapoongea swala la kumtumikia Mungu,
So when we are talking about the question of serving God,
haupashi kuwa dhaifu.
you are not supposed to be weak.
Sina muda, ningeongea zaidi. Haupashi kuwa dhaifu kwenye swala la kumtumikia Mungu.
You cannot afford to be weak when serving God.
Unapomtumikia Mungu kwa viwango, Mungu anakutana na mtu ndani ya hiyo kazi.
When you are serving God with standards, God will meet that person while they are serving.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu ni swala la wewe binafsi na Mungu.
Praise God. When you are serving God, it's a personal thing between you and God.
Rahabu
Rahab
alikuwa ni mama kahaba,
was a prostitute.
na Yoshua alipotuma wapelelezi Jeriko,
And Joshua was told to go and investigate.
Mungu aliona moyo wa Rahabu
God saw the heart of Rahab.
na akasema huyu anaweza kunitumikia kwa hii area.
And God said, this woman can serve me here.
Lakini status ya Rahabu hakuqualify kufanya kile kitu
But her status did not qualify her to do that job.
kwa sababu alikuwa maarufu
Because she was famous
na kazi ya ukahaba.
being a prostitute.
Lakini Mungu aliangalia moyo.
But God looked at her heart.
Je, huyu Rahabu anaweza kulifanya hili kwa wakati huu?
This Rahab, can she do this at this time?
Akaangalia Yeriko nzima, akaona moyo wa Rahabu unaweza kumtumikia Mungu.
And saw the whole of Jericho. And saw that the heart of Rahab can serve him.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na wale wapelelezi walipokwenda kwa Rahabu,
And those spies went there.
kwanza jiulize, mfalme alijueje wale wapelelezi wameenda kwa Rahabu?
First ask yourself, how did the king know that the spies went to Rahab's house?
Na Rahabu akawaficha wale wapelelezi.
And Rahab hid them.
Na wale watu waliotumwa na mfalme kwenda kwa Rahabu, Rahabu akawaambia hawapo, wameshaondoka. Kumbe walikuwa ndani juu ya dari, juu ya rufu.
And when those people were sent to the king to Rahab's house, then she hid them and said they're on top of the roof, but she said they're not here.
Na mpango wa Mungu ulikuwa ni wale wapelelezi wakapeleleze Jeriko ili wauangamize ule mji.
The plan of God is for the spies to go and check out Jericho so that they can destroy the city.
Usijaribu kucheza na kumtumikia Mungu.
Do not play with serving God.
Ndio maana Israeli, kazi ya ujasusi,
That's why Israel, the work of
wapelelezi wale intelligence.
CIA or intelligence, it did not start today.
Yes, haikuanza leo. Imeanza tangu wakati wa Biblia.
It started at that time of the Bible.
Ndio nchi ya kwanza, hakuna nchi yenye majasusi kama Israeli. Hata hapa hawafikii Israeli.
There are no CIAs like the ones who were in Israel.
Wakati wa Musa, Musa alituma watu Kanani, si mnakumbuka?
Remember they were sent to Canaan at the time of...
Makabila 10, nendeni mkaipeleleze Kanani. Wakaenda wakaipeleleza, watu 10 wakaleta taarifa mbaya, wawili wakaleta taarifa nzuri, Caleb na Joshua. Wakasema no, watu tunawapiga. Kwa sababu gani? Kuna wapelelezi walienda pale kwa siri wakapeleleza, wakaleta ripoti. Kwa hiyo kile kitu hakikuanza leo, kilianza tangu wakati ule walipotoka Misri.
This started a long time, even when the 10 people who were sent to spy Canaan, only 2 came with good reports, and that was Caleb and Joshua.
Sasa Jeriko inataka kuangamizwa.
So at this time, Jericho wants to be destroyed.
Lakini ili iangamizwe, inabidi wapelelezi waende kwanza wapeleleze ile nchi ili wajue wataiangamiza namna gani.
But in order for them to destroy it, for first the spies have to go and check out how can they do it.
Rahabu anafungua moyo wake kumtumikia Bwana.
Rahab is opening her heart so she can serve God.
Sio Mwisraeli, hakuwa ameokoka.
She's not an Israelite, and she was not saved.
Na alipowatunza wale wapelelezi,
When she protected them,
akawaambia tumepata habari za Mungu wenu.
he said, I've heard the news about your God.
Tulipata habari za Mungu wenu alivyokausha bahari ya Shamu.
We heard the news about your God about Red Sea.
Tulipata habari za Mungu wenu vile ambavyo waliwaangamiza maadui na kurudisha jeshi la Farao.
We heard how he destroyed the enemies and returned the army of Pharaoh.
Tuliposikia hizi habari sisi tukajiona kwenu, mimi nikajiona, tukajiona sisi ni mapanzi, tukajiona sisi ni wadogo.
When we heard about this, we knew that we were like locusts. We knew that we were nothing.
Sikiliza Rahabu anavyosema, kwa sababu nimekubali kumtumikia Mungu kwa kuwatunza ninyi, lazima mniapie kwa Mungu wenu kwamba na mimi sitakufa.
Because I've agreed to cover you, I want your God also to do something for me. I want him to protect me.
Akaongeza kitu cha pili,
And she added something else.
sio mimi tu, na familia yangu,
Not only me, My family as well, and my sisters as well,
na dada zangu, na mama yangu, na babu.
and my mother, and my father.
Kwa nini?
Why?
Nimekubali kumtumikia Mungu hili eneo.
Because I've agreed to serve God in this area.
Hata kama mimi ni kahaba, lakini nimepata nafasi
Even though I'm a prostitute, but I've gotten the opportunity
ya kumtumikia Mungu wenu tuliyemsikia.
to serve the God that I've heard of.
Sasa nataka mniapie kwa huyo Mungu.
So I want you to tell your God.
Unaona alivyo na akili. Na wakamwapia, walibanwa na nini? Utumishi uliwabana, utumishi wa Rahabu uliwabana wapelelezi, na hawakuwa na namna kufanya, ilibidi waape kwa Mungu. Pigia Bwana makofi.
They had to swear to God that they will not destroy her and her family.
Unaweza kuwa unacheza na watumishi, unaweza kumtumikia Mungu hapa, na hii tu kumtumikia Mungu ikawa baraka kwa vizazi vyako.
You can decide to serve God, and that can be a blessing to you and your generation.
Kwa nini waliapa?
Why did they swear?
Utumishi aliyofanya uliwabana wapelelezi wale.
Because the service that she did made them want to swear to God.
Hakupona bure Rahabu,
Rahab did not just survive, and they did swear.
na wakamwapia. Na walipokwenda kuiangamiza Jeriko,
And when they went to destroy Jericho, Rahab,
Rahabu kama alikuwa na watoto wake, dada zake wadogo kwa wakubwa, yaani familia nzima, kama alikuwa na uncle, alikuwa na auntie, wote walipona wote.
whether she had children, her children, her sisters from young to old,
Kwa sababu ya nini? Utumishi aliofanya kwa siku hiyo moja,
her entire family was saved because of what she did just on one day.
na Jeriko nzima ikaangamizwa, akapona Rahabu.
And all Jericho was destroyed except Rahab.
Mungu hakuishia hapo, akasema kwa sababu umefanya kitendo hichi, akaolewa na Mwisraeli
God did not stop there. God said, because you've done this, she was married to the Israelite
na Boazi baba yake na Obedi,
with Boaz. Boaz married her, who was a father to Obed.
anamuita Rahabu bibi.
He calls Rahab grandmother.
Kwa hiyo mfalme Daudi ambako Yesu ametoka ni uzao wa Rahabu.
So King David, where Jesus is born, it comes from Rahab's generation.
Kwa nini?
Why?
Kutumikia Mungu.
Because of serving God.
Mpaka leo Israeli wana ibada ya kumkumbuka Rahabu.
Until today,
Pigia Bwana makofi.
Israel have a service to honor Rahab.
Sio swala la kutumika, ni swala la viwango.
It's not a matter of serving, it's serving God with standards.
Napomalizia tule nyumbani.
As I finish,
Ndio maana tunapotumika Mungu kwa viwango,
because when we are serving God with standards,
ndio tunakuja ndani sasa. Hata vitu ambavyo tunamtumikia na Mungu lazima viwe vitu vya viwango. Huwezi kuwa kanisa mara mabakuli mengine yana kara ya kijani, njano, blue, huku kwengine rangi yake nyingine kijani, kama wanani wale waduminele. Hapa katikati kuna ingine ya sijui ya blue ina mshono wa msalaba wa njano, keyboard zingine. Lazima namtumikia Mungu kwa viwango kuanzia ndani ya moyo kwanza, alafu ndo tunakuja nje. Nje ndio madhabahu. Hata madhabahu ya Mungu inakuwa iko safi, vitu vya thamani. Bwana asifiwe sana.
first we have to serve God from inside. Then even his altar has to have things that are quality.
Hamwezi kuwa tuna nyumba zetu ziko na vitu vizuri, ma TV makubwa 75,
We cannot have good things in our houses.
Masimu makubwa makubwa, iPhone nini, makompyuta, alafu kwa Mungu watu wanakuja mara mawaya mawaya yamepita, spika zenyewe hazieleweki, zimeliwa na panya. Very bad. Na ndio maana unaona Nebukadnezar alipokwenda kuivunja hekalu la Yerusalemu kule la Mungu,
When Nebuchadnezzar went to destroy the temple,
alichukua vile vyombo vya thamani, hakuvigusa, akavitunza, akasema hivi haviguswi,
he took all the valuable things from the temple and protected them.
kwa sababu ni Mungu wa viwango. Pigia Bwana makofi.
Because he's a God of standards.
Ni Mungu wa viwango.
He's a God of standards.
Mbinguni kuna barabara la dhahabu.
In heaven, we have gold road.
Hata unapokuja Jumapili kanisani, lazima uje umevaa kwa viwango.
Even when you come to church on Sunday, you must come dressed in standards.
Bwana asifiwe sana. Lazima mavazi yako, unasema kesho ni Jumapili na kwenda kwenye hekalu la Bwana, unaanza kuandaa nguo, inakuwa na viwango, sio unavaa nguo maana haijulikani mbele ni wapi nyuma ni wapi.
Amen.
Yaani unakuja umevaa kwa viwango, unakuja kukutana na unayemtumikia.
That's why when you dress, even coming to church on Sunday, the night before, you say, tomorrow I'm going to the house of God. So you have to come looking your best.
Ndio maana niliwaambia wasichana hapa ndani, acheni kuja mmevaa tu masuruali tutakubana Jumapili. Vaeni huku Walmart, sio hapa ndani.
That's why I say the young ladies should wear properly when they come to the house of God.
Vaa nguo nzuri yenye mtu akikuona kanisani kama ni kijana hata waka tamaa.
Dress something nice. That's why even young men, when they see you at church, they will not be tempted.
Kwa sababu ni Mungu wa viwango kuanzia ndani na nje.
Because he's a God of standards from in to outside.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kumtumikia Mungu kwa viwango, uvivu, jikomiti kwa vitu vya Mungu.
We have to serve God in standard, and we cannot be lazy serving God.
Simama kwa miguu yako.
Let us be on our feet.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana nashukuru sana hata wanaofanya usafi hapa kanisani.
Praise God.
Mungu awabariki sana.
Even I thank those who are cleaning the church, God bless you.
Kuhakikisha kanisa ya Mungu iko safi.
To make sure the church of God is clean.
Vyombo vya kwenye madhabahu viko safi.
Even the instruments are clean.
Tusipojikomiti kwa Mungu kwa viwango itakuwa kazi sana hata huduma kusonga mbele. Kwa sababu Mungu anatumia watu.
If we do not, God uses people, and if we do not do the work of God with good standards, it's not going to be easy.
Na ukifanya kazi ya Mungu kwa viwango, Mungu atakutana na wewe humo humo ndani ya kazi kama alivyokutana na Rahabu.
If we do the work of God in standards, God will meet you there just the same way he met with Rahab.
Anasema mtu akinitumikia,
God says, when somebody serves me, that my Father will honor him.
Baba atamheshimu. Na mtu akinitumikia, mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa.
When somebody serves me, where I am, that's where my servant will also be.
Ni andiko limeandikwa tu kwa wale wanaomtumikia Mungu
This scripture is only for those who are serving God
kwa viwango.
with standards.
Kama umeamua kuimba, imba.
If you decided to sing, sing.
Na kama unajua kuimba huwezi kuja kuacha makwazo, bora uache.
If you think you don't know how to sing, do not come and offend people.
Watoto wa Mungu, hakuna laana mbaya kama kumtumikia Mungu kwa ulegevu.
There's no worse curse than serving God in weakness.
Kama unajua kufagia hautaweza, ni bora uache.
If you know that you cannot sweep, it's better that you stop.
Utakuwa umejiokoa.
You will have saved yourself.
Lakini nakutia moyo, ukimtumikia Mungu kwa viwango, na yeye atakutumikia kwa viwango.
But I'm encouraging you. When you serve God with standards, and you will also do your things in standards.
Na kutia moyo leo,
I'm encouraging you today, serve God.
tumikie Bwana. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nimefurahi hata hapa kanisani tumeongeza ofisi nyingine. Deruka ndiye atakuwa sasa anashughulikia wageni wote wanakuja kanisani kuwafuatilia. Pigie Bwana makofi.
So there's another office that we've opened. Deruka has taken the place of taking care of all the visitors.
Na ofisi evangelism inakuja very soon, tutaitangaza.
And soon we're going to have an evangelism office.
Yaani kama kuna kitu cha kujivunia vijana ni ujana. Oh yes.
If you have something to be proud of as a young person, it's strength.
Papa Damasi, wewe unakuwa ukingali katikati. Yaani kama kuna kitu cha kujivunia ni ujana. Bwana asifiwe sana.
Something that you should be proud of to be young.
Ibrahim, kama kuna kitu cha kujivunia ni nguvu za ujana.
If it's something that to be proud of, it's the strength of a young man.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla zile siku zilizo mbaya.
Remember your God at your youth.
Unajua siku zilizo mbaya ni nini?
Remember where the hard days are.
Watu wanafikiria ni magonjwa, sio magonjwa, ni uzee.
God, people think not the bad days are sickness, but it's actually old age.
Ndio maana sisi leo, hata leo baada ya ibada tukisema tunakwenda kufanya evangelism Dayton, tutatembea, tutatembea na tutafika. Unajua ni kwa nini? Nguvu ya nini? Ya ujana.
If we decide right now to go and do evangelism in Dayton, we walk, we'll be able to because of the strength we have.
Lakini kuna watu wakishafika miaka 70 hata kumtoa nje inabidi asaidiwe, anaweza kutembea.
But
Sio swala la ugonjwa. Biblia inaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, inaongelea swala la udhaifu wa mwili, kwamba wakati huu bado una nguvu hata za mwili za kumtumikia Mungu. Unaweza kufika mahali ambapo wazee waweze kufika, kwa sababu na wewe huo uzee ndio unakwenda. Sasa ule uzee, ule umri ndio siku zilizo mbaya, sio magonjwa ya kansa. Haleluya.
amen. So basically, you should
Sasa nashangaa vijana wa siku hizi ukianza kuhubiri wanasinzia. Watu wanasinzia kanisani.
the youth now fall asleep when you preach.
Vijana wa miaka 36, 39.
You are 36 years old. You are 39 years old.
Ai.
And you're sleeping in service.
Ukisema Bible study watu hawaji, vijana.
People do not want to attend Bible studies. Young people.
Ndio maana Deruka amesema enough is enough.
That's why Deruka has decided it has to stop.
Na ameniambia mtu mchungaji, na mimi namjua yule mtoto. Si mimi nimekaa naye miaka, ni Gen Z.
God bless you, Deruka.
Nikasema wageni hawana bahati sasa.
I say the visitors are in trouble.
Na ofisi yake ile pale, yeye anabaki na ofisi.
That she's the only one who has an office now, Deruka.
Furahia kumtumikia Bwana, furahi. Mama Sele. Yaani mtu furahi. Yaani mimi nasema kama Mungu akikuwa na uwezo mtu afanye vitu 10, ningekuwa nafagia, ningekuwa nahubiri, ningekuwa naimba. I can't do that. Mungu naye ni wa ajabu sana. Anakupa vitu viwili tu. Natamani nifanye kila kitu lakini siwezi. Kwa sababu gani? Napenda Mungu.
I desire to do everything, but I can't.
Napenda nimtumikie Mungu. Hallelujah.
Amen.
Penda Mungu, penda uimbaji.
Love God.
Ni kipawa Mungu amekupa, haujanunua. He sing kama vile Dorita, sing it. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Amen. Amen.
Kama ni kutoa, mtolee Mungu.
If it's giving, give to God.
Hallelujah.
Amen.
Kama ni kufagia kanisa, Bwana wabariki, fagia kabisa mama. Yaani hata leo unaangalia uchafu mpaka kule kwenye kona.
If it's
Standard ya usafi. Yaani hata malaika akija anasema powerful. Mungu ni Mungu wa usafi. Mungu apende uchafu.
God is a God of cleanliness. He does not like dirt.
Hallelujah. Kwa hiyo Mungu abariki sana, nawatia moyo mchana wa leo.
So I'm encouraging you this afternoon.
Tumtumikie Mungu kwa viwango.
Let's serve God with standards.
Vijana wa kanisa hili tumtumikie Mungu kwa viwango.
The young people of this church.
Baba, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Naliombea kanisa lako mchana wa leo.
Yes, Lord.
Bwana, umesema mtu akikutumikia wewe Bwana utamheshimisha.
Yes, Father.
Naliombea kanisa hili, ninaombea wa baba, ninaombea wa mama, naombea vijana. Baba, ninaomba roho ya utumishi, utumishi wa viwango ukawe ndani ya kila mmoja, maana kila mmoja hapa ndani amepewa kitu na Mungu cha kufanya. Kwa jina la Yesu tunaharibu kila kazi ya shetani. Tunaharibu kila roho ya uzembe, roho ya uvivu, roho ya kuchoka kwa jina la Yesu. Baba, ulisema kazi ni kubwa lakini watendakazi hakuna. Mwambieni Bwana atume watendakazi. Baba, na sisi ni miongoni mwa hao wachache ambao tumetaka tukutumikie. Naliombea kanisa hili, acha roho ya utumishi ikawe na ikaishi na ikadumu ndani yetu kwa jina la Yesu. Amen. Monday yako imebarikiwa.
Your Monday is blessed.
Tuesday yako imebarikiwa.
Your
Wednesday yako imebarikiwa.
Wednesday, Thursday is blessed.
Thursday yako imebarikiwa. Friday yako imebarikiwa.
Your Friday is blessed.
Saturday yako imebarikiwa.
Saturday is
Na Sunday yako imebarikiwa kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tuonane Jumatano kwenye ibada, na Jumatano hii tunaanza kwenda live.